Limekuja jambo lingine, sisi tumekaa kimya, na napenda kusema hivi kuhusu tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi hii ya Jamhuri ya Muungano ni jambo la kikatiba na la kisheria kwamba tunaweka mapingamizi. Kama nimeona mgombea mwenzangu document hazijakaa sawa, naweka pingamizi, unaondolewa, wanaita unaenguliwa. Lakini unaweza ukakata rufaa ukaenda huko mbele ukashinda rufaa yako au ukashindwa. Wastani wa walioenguliwa wa upinzani hasa chama cha Mbowe na chama cha Kabwe ni watu 160. Hawana sifa wala vigezo. Nitakupa mfano. Mgombea wa Ubungo wa chama cha Mbowe ameandika unatoka mkoa gani? Akaandika natoka mkoa wa DSM. Unanielewa? DSM. Si unajua DSM eh? Natoka DSM. Mawakili wetu wakauza DSM ndo nini? Hivi katika tafsiri ya mikoa Tanzania na matangazo rasmi ya kisheria ya kutangaza mikoa, kuna mkoa unaitwa DSM? Hakuna. Tafsiri yake nini? Baba umepigwa daflau, safari imeishia hapo. Tukampiga pingamizi. Tumeenda kwa Mwigulu Nchemba kule Iramba Magharibi kama sijakosea. Yule jamaa anatakiwa agonge muhuri wa katibu wa wilaya husika kwenye jimbo. Yeye kaenda kugonga muhuri wa katibu wake mgombea. Unanielewa vizuri? Akautandika pale. Sisi tuko vizuri, tunamcheki, tunamnyai. Tukampiga pingamizi. Alikuwa ishakuwa daflau pale. Watu 160. Tumeenda tume na sisi tumesema sisi ni chama kiongozi. Tukaisikiliza tume kwanza. Tume imewapendelea wale watu kwa zaidi ya 80%. Tungesema tusome sheria verbatim, watu 160 walikuwa hawana sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi. Uzembe wako, hujui kusoma document, katiba hujui, sheria hujui, kanuni hujui, taratibu hujui. Sasa tunakusaidieje? Sheria tunaisoma verbatim. Lakini sisi tumetulia. Tume wamewarudisha watu 120, 110 na 113 mpaka 120. Huruma, wametumia msingi wa hekima. Hekima au sio eh? Kwa mmerudi kwa hekima, si ndio? Sisi tumeamua kutulia. Wamebakishwa walioondolewa 30, wanapiga kelele utadhani nini? Yaani hapo wamebebwa na tume ya uchaguzi kwa watu 113 hadi 120. Wale 30 ilikuwa yani beyond, haiwezekani. Wameondolewa. Hizo kelele zake mpaka European Union. Wana mtu wao mmoja Ulaya huko ndo wanampatiaga pointi, eh? Pointi, sisi tunasema Kiswahili pointi, yani wanampaga point. Alafu anazungumza mtandaoni na mtazungumza sana.
Apple MacBooks TZ ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa za Apple pamoja na accessories zake. Tunazo MacBook Pro, MacBook Air, iMacs, iPhones, iPads, Apple Watch. Accessories tulizonazo ni kama charger za MacBook pamoja na iPhone, Magic Mouse, Magic Keyboard, MacBook and iPhone covers, Type-C adapters, Apple Watch bands, sleeves bag, leather sleeve, laptop stand pamoja na earpods. Wanapatikana Magomeni Mwembe Chai. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwa namba 0766 710507 au 0764 17 49 83. Instagram wanapatikana kwa @applemacbooks_tz au vilevile kwa website www.applemacbooks.co.tz. Apple MacBooks TZ, tupo kwa ajili yako.